Nikiwa Radio Tanzania wakati huo kabla ya TBC, kuna kitu tulifundishwa kinaitwa 6 inches. Microphone lazima iwe inchi 6 kutoka mdomoni. Nakumbushana tu. Habarini za mchana. Ndugu Katibu Mkuu, uzuri wa hotuba yako uliyotoa mwanzoni ni kama vile imeshanisemea na mimi, na labda niseme tu kuanzia mwanzo. Kwa yote ambayo Katibu Mkuu ameyasema, mimi langu linaanza kubebwa na kauli mbiu ya rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kazi inaendelea. Sawa jamani, kazi inaendelea. Lakini niseme kwanza, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uhai alionipa mpaka leo na yote ambayo katika uhai wangu amenituma niyafanye duniani. Namshukuru sana sana. Namshukuru zaidi Mheshimiwa Rais, kama alivyosema ndugu Katibu Mkuu hayati John Pombe Magufuli kwa kuniamini. Mwenzangu ametoa hesabu ya miaka 4 na miezi 8. Mimi hayati Dr. John Pombe Magufuli alinipa dhamana ya kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, kitengo cha mawasiliano Ikulu, kwa miaka 5 na miezi 5. Kwa hiyo tunakaribiana kwa umri wa kutumikia hizi nafasi, mimi niliyokuwa nayo na wewe uliokuwa nayo. Namshukuru sana Mheshimiwa hayati Magufuli. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya 6, kwa kuniteua nije nishike madaraka kwenye nafasi hii nyingine kubwa na muhimu kwa taifa letu. Namshukuru sana sana. Lakini hayo yote tunayasema na tunatoa shukrani ni kwa sababu suala la kazi, kazi ambayo iko kwenye fani yetu ama kwenye tasnia yetu ya nini, ya habari, ambayo sote hapa tuna wajibu wa kuhakikisha gurudumu linafanyaje, linakwenda mbele. Sasa mimi leo, ndugu Katibu Mkuu, sikusudii kusema mengi sana. Umenieleza, umeniambia kuhusu mkakati. Wewe ni bosi wangu, mimi kwangu haya ni maagizo. Nitakaa na wenzangu, tutatengeneza mkakati wa namna ya kwenda, tutauwasilisha kwako, tutashare na wadau wetu. Wadau wetu ni nyinyi waandishi wa habari, ni watu wanaotupatia habari sisi na nyinyi tulioko kwenye idara ya habari maelezo, pamoja na watu wanaopokea hizo habari ama tunaita walaji. Wanamsikiliza ndugu yangu Balile, anapenda kuwaita walaji, walaji wa habari. Kwa hiyo tutashirikiana. Mimi napenda uongozi shirikishi. Lead me so that I can lead you better. Sawa, umenielewa? You lead me, I lead you better. Hicho ndicho nachokiamini. Kwa hiyo tutashirikiana sana kama najua dokta amefanya ushirikiano mkubwa sana kwa kazi kubwa, na mimi dokta ningependa hapa leo, hata kama nimesema sisemi mambo mengi, nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwa miaka hiyo 4 na miezi 8. Najua waandishi wa habari ni wagumu sana kupiga makofi, naomba tumpige makofi. Amefanya kazi kubwa sana. Bahati nzuri alinishirikisha kwa kila kitu alichokifanya katika miaka yake yote 4. Kwa hakika amefanya kitu kikubwa, sio kwa idara tu, kwa tasnia nzima ya habari. Kwa hiyo nakushukuru sana dokta. Yale maneno tulikuwa tunazungumza siku mbili tatu hizi, umefyeka kichaka. Sasa na sisi tunakuja sasa, kazi yetu ni kulima, shamba limeshaondolewa visiki na kila kitu, lakini basi tukilima tulime kwa ubora, tupate mazao bora na mengi, au sio? Hizo ndio lugha za sisi wakulima, sio wengine tuna backgrounds za ukulima. Kwa hiyo ningetamani sasa kwa hiki kichaka ambacho wakati wake Dr. Abbas amekifyeka, sasa sisi tuliopo sasa tukitumie vizuri kiweze kutupa mazao mengi na ya kutosha. Kama msema, mtanisamehe kama nitakuwa nazungumza mengi, nimeahidi nisiseme mengi sana, lakini pia nitaka niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari.
Nimeteuliwa, nimekuja. Mimi ujio wenu hapa naamini mmenipokea au hamjanipokea? Mmenipokea au sio? Kwa hiyo naamini mmenipokea, nawashukuru sana. Naomba tuendelee kushirikiana. Karibuni tutakuwa na program tutakayoitangaza, tutawashirikisha ya kuja kuzungumza na nyinyi, kupanga nanyi mikakati na namna gani ya kwenda. Nchi yetu ni nzuri sana, na mimi ningetamani sana sisi tuwe vinara wa kuijenga nchi katika uzuri wake. Mimi kwenye utendaji wangu wa kazi tangu nikiwa mwandishi wa habari wa kutumikia chombo, maana uandishi wangu wa habari haujanitoka, tangu nikikitumikia chombo cha Radio Tanzania na baadaye TBC, kwangu mimi nchi ilikuwa ni kitu cha kwanza. Kwa ningetamani kwa ushirika wetu, kwa kipindi ambacho mimi nitakuwa kwenye idara hii, nchi yetu iwe ajenda yetu ya kwanza. Mimi napenda compliance. Nchi yetu, idara hii, tasnia yetu ina sheria, ina taratibu, ina miongozo. Napenda tuizingatie. Nitasikitika sana sisi tukianza kuvunja taratibu. Unajua waandishi wa habari wakati fulani sisi tukipata semina na wazee wetu kina Mzee Kalashani kina nani zamani, wanatuambia hata ukitangazwa mgomo kiasi gani waandishi wa habari hawatakiwi kugoma. Sasa unajua maana yake, maana sisi ni watu wa mwisho kwenye kitu chochote kinachoharibika. Kwa mimi ningependa kwa wakati huu, kwa ushirika wetu, najua mna uhuru wenu na mna taratibu zenu za ofisi zenu, lakini tujitahidi kuzingatia sheria, taratibu na miongozo. Tuiweke nchi yetu mbele, tuiprotect serikali yetu. Serikali yetu ndio inayosababisha sisi leo hii tumekusanyika hapa, ni kwa sababu kuna serikali ambayo iko active. Nitakuwa mtu wa mwisho kukubali na nitasikitika sana kama kwenye kipindi changu waandishi wa habari na vyombo vya habari tutatumika kuibomoa nchi, kuibomoa serikali na kurudisha nyuma juhudi kubwa zilizofanywa na Watanzania kwa miaka zaidi ya tangu tupate uhuru, sawa, mpaka leo. Watanzania wameumia, wameifikisha nchi hapa ilipofika. Sisi tusiibomoe kwa kalamu zetu. Sawa jamani? Nitakuwa tayari wakati wote kufanya kazi nanyi saa 24, siku 7 za wiki, siku 365 za mwaka. Tuwasiliane, simu zangu wengi mnazo, mchana, usiku, kuna lolote tuwasiliane. Sasa ndugu zangu, mimi sina mengi, si nikasema mpaka asubuhi hapa. Hiyo utaratibu wa kutoka utakuwepo, ni lazima tupeane briefings za serikali. Tutajitahidi kuangalia ni namna gani bora zaidi ya kama tunaweza tukaboresha, na tutakubaliana na nyinyi, lakini niwaahidi kwamba tutahakikisha mnapata taarifa mnazohitaji kutoka serikalini na ambazo mnastahili kuzipata, kwa sababu lazima niwe mkweli kwenu. Sio kila kitu mtaambiwa, na haikuwahi kuwa hivyo. Nani mkubwa kuliko wote hapa? Semeni jamani, sio kitu. Umewahi kuambia kile kitu cha serikalini? Kwa hiyo kuna vitu vingine tukubaliane kimsingi, hata kwenye familia ya nyumba kuna vitu vya bibi na bwana watu wengine hamtavijua, lakini vile ambavyo vinastahili kuwafikia waandishi wa habari mtavipata. Leo hii tu nimetoka kupigiwa simu na watu wanaotekeleza ujenzi wa barabara ya Kimara Kibaha. Naambiwa kuna waandishi wa habari wa Star TV wamekuja hapa, sijui kama una taarifa. Nikamwambia wana kitu kibaya wanataka kukifanya, hakuna kitu kibaya wanachotaka kukifanya. Kwa nini usiwapate habari? Lakini kama una mabomu yako unataka uende ukayalipulie pale, sasa hivi itakuwa jambo jingine, au sio? Mimi nawatakia kila la heri, nawakaribisha sana idara ya habari maelezo. Katibu mkuu, sasa naongea kwa niaba ya hao wenzangu. Sisi ni vijana wako, sisi ni wadau wako, tunaomba utuvumilie tutakapokuwa Lakini kikubwa zaidi utupe ushirikiano, utusaidie pale tutakapohitaji msaada wako. Yako mambo mengi sana tutayahitaji kutoka kwako, kwa sababu wizara yako ndio mlezi wetu. Mimi na hawa wenzangu wote. Tutakapoona tunanyimwa pumzi, tutakuja kwako. Tutakuja katibu mkuu, pumzi hapa fulani anaibana. Na tuna faida kwamba katibu mkuu ni mwandishi wa habari mwenzetu. Kwa hiyo mimi naamini pananoga zaidi. Sisi mimi natoka kwenye ardhi ya Wangoni kule. Mambo yakiwa mazuri yananoga. Kwa hiyo naamini pananoga zaidi. Patanoga, paendelee kunoga. Naomba tusiharibu utamu wa kazi yetu, tuifanye mpaka mwisho. Asanteni sana. Na kama kutakuwa kuna swali, mimi katibu mkuu huwa sihofii maswali. Kwa sababu mwenyewe nimezoea, nimeuliza, nimefanya kazi ya uandishi wa habari kwa miaka 20. Nimeuliza sana maswali. Sasa leo nikianza kukataa kuulizwa,